Sasa nikirudi katika theology, mimi si wakili. Utawala hauanzi sasa. Kuna watawala kwenye Quran na Bible wametajwa wa nguvu. King David alikuwa very powerful. Solomon alikuwa na nguvu nyingi sana, akitawala binadamu, majini, mashetani, wanyama, hata upepo. Akitaka ruka mahali, Suleiman anaweka mkeka, anaomba dua kwa Mwenyezi Mungu, anaruka, akifika anashuka. Alikuwa very powerful. Akaja Firauni. Asa Solomon na David hawakumwasi Mwenyezi Mungu, alitawala vizuri. Firauni akaja akakosa, akatesa Mayahudi, akaoa watoto wachanga wa Kiyahudi, akafanya uchumi wa Misri mbaya kama huu. Mbingu zikachukua hatua. Lipelekewa Nabii Musa, akaonywa, hakusikia. Akapelekewa Haruni, akaonywa, hakusikia. Mbingu zikachukua hatua kwa utawala huo, akadidimizwa Red Sea, yeye na jeshi lake. Sijui katiba yasemaje, rais akiwa hivi kama huyu hapa, katiba yasemaje? Mimi sio wakili, unajua. Ikiwa Mungu aliposinywa na Firauni anachinja watoto wa Kiyahudi, amepandisha tax, maisha ni magumu, ameonywa na Musa hasikii, Haruni akamwonya hakusikia. Maisha ilipokuwa ngumu, mbingu zilichukua hatua. Alidimizwa Red Sea na Mayahudi wakaokolewa, wakaenda Canaan. Katiba yasema nini ikiwa rais wa nchi anaharibu nchi kama hivi? Katiba yasema nini ikiwa rais wa nchi anafanya tuwe akina nani? Manake hii kipita, hutaweza lisha familia yako yote kila siku. Itabidi iwe sahani moja watu 6 au watu 10. Yaani kila tutakuwa akina nani, kila family, Coast, Nairobi, Eastern, tutakuwa ni akina nani? Sahani moja watu 10 washikeshike, hawakushiba. Kama mtu anafanya taifa linakuwa akina nani, hatui watu, si watu wengine, si wengineo, tunakuwa akina nani? Mtawala akifanya wananchi kuwa akina nani, katiba yasemaje? Ni homework. Mimi si wakili. Asalamu alaykum.